Habari njema kutoka kwa nyota star wa muziki Diamond Platnumz ambaye ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa mashabiki wategemee kolabo yake mpya na msanii star kutoka nchini Marekani Jason Derulo, ambapo ameonyesha mazungumzo aliyofanya na Jason Derulo kupitia DM ambayo yanaonyesha mkali huyo kuwa yupo tayari kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Kupitia video fupi akiwa jijini Paris nchini Ufaransa, Diamond Platnumz amewapa taarifa mashabiki zake kuwa wakae mkao wa kula wakitegemea ngoma kali kati ya star huyo Diamond Platnumz na star wa muziki wa pop na R&B kutoka nchini Marekani Jason Derulo. Jason Derulo anajulikana kwa nyimbo nyingi duniani ikiwemo wimbo What I Say, Stupid Love. Pia ameshafanya ngoma kadhaa na wasanii wengi wakubwa duniani kama Nicki Minaj, French Montana na David Guetta, huku kwa upande wa Afrika akifanya remix na msanii Bayani kutokea nchini Nigeria. Katika hatua nyingine, Diamond Platnumz pia ameonekana kwenye maonyesho makubwa zaidi katika ulimwengu wa fashion duniani, Paris Fashion Week. Hatua hii inakuja siku chache baada ya video kadhaa kuonyesha wasanii mbalimbali kutoka nchini Nigeria wakihudhuria maonyesho hayo ya brandi ya Louis Vuitton jijini Paris, yakiwemo Rema, Burna Boy na Tems. Hili limekuja siku chache tu baada ya star wa muziki kutokea nchini Marekani Chris Brown kuposti akicheza wimbo wa Diamond Platnumz wa Komasava, jambo ambalo lilionyesha kuwa ni hatua kubwa kwa upande wa Diamond Platnumz na inaonyesha mafanikio makubwa ya wimbo huo Komasava ambao unaendelea kutikisa dunia kwa sasa hivi. Je, tutegemee collab kati ya Diamond Platnumz na Jason Derulo kuwa ni remix ya wimbo Komasava ambao unaendelea kuiteka dunia kwa sasa, au tutegemee kuwa ni wimbo mpya ambao utakuja na ladha tofauti? Hii ni Abdul Story na mimi ni Abdul Juma. Unaweza ku drop comment yako hapo alafu tuwe pamoja. Usahau kusubscribe, like na comment, kushare pia na wana.